Sawa, swali hili aliuliza akisema, Shalom mwalimu, mimi napata shida.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Shalom. Mm-hmm.
Ukristo ni nini na Uislamu ni nini?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Majina haya nani aliyatoa?
Mm-hmm.
Na kati ya Ukristo na Uislamu ni dini ipi ipo sahihi?
Mm. Mm-hmm.
Naomba nisaidie mwalimu.
Asante sana.
Mm,
Kwanza katika swali lake hili nimeona kuna A, B na C, ambayo A ni Ukristo ni nini na Uislamu ni nini.
ndio. E, ndio.
Taanza kulijibu hilo, alafu takuja B yake majina nani aliyatoa, alafu nitakuja C ni ipi dini ya kweli kati ya Ukristo na Uislamu.
Mhm. Mhm.
Maana leo lazima ijulikane leo.
Leo wiki iliyoisha hatukuelewa.
Tujue leo dini ipi ya kweli. Yes. Kati ya Ukristo na Uislamu.
Ehe.
Yes. Kwa hiyo naomba nianze kwanza na ili swali A, Ukristo ni nini na Uislamu ni nini?
Mhm.
Kwanza, Ukristo ni dini ambayo inaaminika kuwa mwanzilishi wake ni Ibrahim, ambayo inaamini katika Mungu mmoja, sio miungu.
Mhm.
Na ni dini ambayo imebezi kwenye mafundisho ya Yesu Kristo wa Nazareth, aliyezaliwa, akakua, akateswa, akafa, akafufuka na kupaa kwenda mbinguni.
Mhm.
Kwa ni dini kubwa duniani inayokadiriwa kuwa na wafuasi zaidi ya bilioni 2.8 duniani, ambayo ndio dini kubwa ya kwanza duniani kuwa na wafuasi wengi, dini ya Kikristo.
Mhm. Mhm.
Maana ameuliza Ukristo ni nini?
Mm.
Kwa hiyo na hivyo. Lakini nije kipengele kidogo. Maana ameuliza Ukristo ni nini na Uislamu ni nini?
Mhm.
Uislamu ni ile imani ya kuwa muumba ni mmoja tu kwa dhati na sifa zake.
Mm. Mhm.
Nguzo zingine za imani zinajengwa juu ya imani ya Mungu mmoja na wa kweli, imani juu ya maisha baada ya kifo, imani juu ya malaika wa Mungu, vitabu vyake na kudra, na tafsiri ya vitendo ya imani hii ni sala, zaka, saumu na hija. Hiyo ndio Uislamu. Yale wanaweza kusema Uislamu ni nini?
Mhm.
Lakini wafuasi wa imani hiyo huitwa Waislamu na wanakadiriwa kuwa ni, maana ndio inakadiriwa kuwa ndio dini ya pili kwa ukubwa duniani baada ya Ukristo.
Mm.
Inakadiriwa kuwa na wafuasi bilioni 1 na milioni 500, 1.5 bilioni.
Mhm.
Kwa hivyo ni dini ya pili yenye wafuasi wengi baada ya ile ya Ukristo ambayo ina wafuasi bilioni 2 na milioni 800 ulimwenguni kote. Hiyo ni A na kuwa nimeikamilisha.
Mhm. Sawa.
Nije kwenye majina, ni nani aliyatoa?
Mhm.
Jina la Uislamu nani alilitoa na jina la Ukristo ni nani aliyelitoa?
Mm. Mhm.
Nianzie upande wa Uislamu.
Mm.
Upande wa Uislamu ni Mtume Muhammad ndiye aliyetoa jina la Uislamu, maana ndiye aliyepokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Wahai ni ufunuo. Yes, ni neno la Kiarabu ufunuo.
Mm.
Kwa hiyo mzizi wa neno Uislamu au Islam ni neno la Kiarabu likiwa na maana ya submission to God's will. Yani ile kujitoa kwa ajili ya mapenzi ya Allah. Ndio maana yake hiyo.
Mm.
Na kujitoa huku sio kule kujitoa mhanga kwa wale wanaojitoa mhanga, hapana.
Mm.
Maana wale sio Waislamu wale.
Ah.
Wale wanaojitoa mhanga sio Waislamu, hapana. Kwa sababu Muislamu wa kweli sio muuaji.
Mm.
Ila Muislamu wa kweli ni jasiri, sio muoga.
Mm.
Umeona? Lakini mtu anayejitoa muhanga huyo sio Muislamu.
Mm.
Umeona? Hata nini yenyewe inaongea hivyo. Kwa hiyo ndivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo yani sio, yani kujitoa kwenye ile tunasema submission to God's will.
Mm.
Yani ni kujitoa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, sio ile kujitoa muhanga.
Mm.
Hapana, kwa sababu hata ndugu zetu Waislamu wanajua msaafu wao mtakatifu unasema kuua ni rahisi kuliko kuhuisha, lakini Allah ndiye atiaye uzima.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa haiwezekani tena huyo huyo Allah anaitia uzima, huyo huyo tena aanze kuua tena.
Anaua.
Kwa ni vitu ambavyo vinakuwa vinini viko. Kwa haya makundi ya kigaidi haya ambayo watu wanayasikia duniani yanayohusianishwa na Uislamu sio kweli.
Mm.
Haya ni makundi ambayo yametengenezwa na mataifa makubwa, superpowers duniani, kwa ajili ya interest zao wao wenyewe. Kwa ajili ya interest zao wao wenyewe.
Ah.
Kwa mfano ukifuatilia CNN ni channel kubwa sana duniani ambayo ni ya Wamarekani nafikiri, ambayo wana channel pia hata YouTube.
Mm. Ndio.
Haya, wewe utaenda wewe mwenyewe kuangalia, wewe mwenyewe kufuatilia.
Mhm.
Ukiangalia utakutana na speech moja ya aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati wa Utawala wa rais wa 44 wa Marekani, ndugu Barack Obama. Huyu mama alikuwa anaitwa Hillary Clinton, nafikiri wengi wanamfahamu. Utakutana na spichi ya huyu mama anasema makundi ya kigaidi tunayopigana nayo leo sisi ndio tuliyaanzisha haya makundi. Kwa nini? Kwa sababu, na akasema inaonekana tunavuna tulichopanda. Sio maneno yangu, ni maneno ya aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani wakati wa utawala wa Rais Barack Obama. Yes, hiyo speech iko tu hata leo hii CNN, ukienda wewe mwenyewe utainini utaikuta. Na hii speech naomba niinukuu alivyoongea, maana kuna kitu hapa nataka watu waweze kukielewa.
Ndiyo.
Alisema hivi: acha tujikumbushe kidogo kuwa watu tunaopigana nao leo hii ni sisi ndio tuliowafadhili miaka 20 iliyopita, na tulifanya hivyo kwa sababu tulikuwa tumefungiwa kwenye mahangaiko kutokana na huu umoja wa Kisoviet, maana waliivamia Afghanistan na sisi kama Marekani hatukutaka kuwaona kabisa kule Afghanistan wakishika usukani katikati mwa bara la Asia, kwa sababu watu wanaojua historia wanajua hii USSR ulikuwa ni umoja wa Kisoviet ambao ulikuwa na nguvu sana, na ule umoja wa Kisoviet ulikuwa ni muunganiko wa nchi 15 ambao rasmi ulivunjika mwaka 1991. Kwa hiyo sasa ule umoja kwa sababu ulikuwa na nguvu sana, unajua mambo ya watu hao wababe wa kivita au wababe wa dunia tunasema hivyo.
Yeah.
Ule umoja uliundwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1922 chini ya bwana mmoja anaitwa Vladimir Ulyanov Lenin, wakiwa na Leon Trotsky na Joseph Stalin, watu wanaojua historia. Lakini kwa sababu Marekani yeye ndio super power, anataka yani awe ni super power duniani, na yeye akaona hiki kitu mbona hii inakuwa na nguvu sana, na yeye akaamua kuja na NATO ambayo alikuja kuiunda tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1949.
Eh.
Kwa hiyo baada ya kuunda NATO sasa akaanza hivyo, yani wanaenda wanaenda wanaenda, ndio baadaye sasa unaanza miaka ya 1989 Ukraine hii leo ambapo kuna vita, wakataka kujiondoa kule kwenye nini, kwenye hiyo huo umoja wa Soviet.
Mhm.
Kwa 1991 rasmi ilivunjika, lakini miaka ya 90 kwa sababu wao walikuwa watafuta ushawishi, USSR ilikuwa ni muunganiko wenye nguvu sana, wakawa watafuta ushawishi, wakaenda bara la Asia umeona hapo katikati kwa ajili ya kutafuta ushawishi.
Mhm.
Kwa hiyo sasa huyu aliyekuwa waziri akawa nakiri sasa kuwa haya makundi ya kigaidi ambayo tunapigana nayo sisi ndio tuliyafandi, sisi ndio tuliyatengeneza haya makundi.
Mhm.
Ndo hapa alikuwa anaendelea sasa hapa kuongea, anasema na hapo ndipo tulipoingia kazini, na huyu alikuwa ni Rais Reagan akishirikiana na Congress ya Marekani ikiongozwa na chama cha Democratic, na alisema hivi, niwaambie kitu, nimepata wazo. Yani aliyekuwa ni Rais Reagan miaka hiyo ya 90, akasema nimepata wazo, na hili wazo ni wazo kabambe sana, kwa sababu anasema tulifungiwa, huyu waziri anakiri kuwa tulifungiwa kwenye mahangaiko baada ya kuwa umoja wa Kisoviet umeenda pale Afghanistan. Ndo anasema sasa huyu rais akaja akasema nimepata wazo, nataka tucheze na intelijensia ya Pakistan. Hao wako Afghanistan USSR. Sasa huyu anasema tucheze na intelijensia ya nini ya Pakistan, ambapo pamoja na jeshi la Pakistan, alafu tuwafundishe hawa mujahidina unaona, na tuwatoe Waarabu wengine kutokea Saudi Arabia na maeneo mengine ili kuleta chapa ya Kiislamu ya Wahabi, Wahabi brand watu wanajua, ili kwamba tuivuruge na kuipiga Afghanistan na kufukuzia mbali ule umoja wa nini, umoja wa Kisoviet.
Eh.
Umeona? Kwa hapa anaendelea kuongea kwenye nini yake, anasema tukawapa dola, tukawapa fedha, tukachukua ile intelijensia ya Pakistan, alafu baada ya hapo tuka recruit wale mjahidina. Baada ya kuwa recruit walipokuwa tayari, tukawatuma Afghanistan waende wakaivamie. Walipoenda walienda kama ni Waislamu ambao wanaitwa Wahabi. Umeona? Kwa hiyo walipofika pale haya makundi sasa, ndio hii 2010 hiki kitu wakati anakiongea huyu Hillary Clinton akawa anakiri kuwa haya makundi ya kigaidi ni sisi ndio tumeyatengeneza. Kwa hiyo inaonekana kama tunavuna kile tulichopanda, kwa sababu sisi ndio tuliwafadhili, na baada ya ule ufadhili baada ya kumaliza kuvunja ule umoja wa Kisoviet tukawaambia sasa sisi tunawaachia nini hivyo vifaa na mipaka yenu, sisi tunarudi kwetu Marekani. Anasema tulivyokuja kurudi huku tunakuja kugundua wale wale tulio recruit wameanza fujo huku, wameanzisha makundi ya kigaidi. Kwa hiyo it means ni sisi ndio tuliwafandi wale mpaka wakawa hivyo.
Eh.
Ndio maana hapa nikasema sasa kuwa mtu anayechukulia Uislamu na ugaidi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Okay.
Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo hii kwa kupitia hii hotuba ya huyo aliyekuwa waziri wa mambo ya nje aliongea hivyo. Kwa hiyo hata watu wengi wanasema hata ile Islamic State pale imewekwa makusudi kabisa pale kwa ajili ya kuvuruga pale, halafu wakubwa wachukue mali na waende nazo. Na unakuta vita vimetokea Syria, vita vimetokea Iraki, vita vimetokea Afghanistan 12. Yote hii ni makundi haya ya kigaidi yaliyoko pale, lakini yale makundi yako nje kabisa ya Uislamu. Uislamu hauhusiki kitu chochote. Nikiongeaga hivi kuna mtu anasema, wewe kwa nini unatetea Uislamu na unataka kuwa Muislamu? Anasema hapana, lazima tuweze kuijua historia ili tuweze kuelewa ni kitu gani hasa ambacho kina nini.
Ndio.
Kwa hiyo huku kujitoa sasa kwenye mapenzi, ile submission to God's will, sio kujitoa kwa kujitoa mhanga. Yani kwa sababu wenzetu hao wanaamini kuwa Mungu kwanza alafu vitu vingine baadaye. Kwa hata sadaka unaona wanatoa sana sadaka. Umeona, mimi niona hapa Ustadhi Ali alikuwa anakuja hapa kwenye huduma hii ya Ngurumo ya Upako chini ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, anatoa sadaka zake sana na akasema kuwa sasa hivi anaona matokeo huku aliko. Umeona kwa nini? Kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo niseme tu kuinuka kwa Uislamu kunahusishwa kihalisi na Mtume Muhammad anayeaminiwa na Waislamu kuwa wa mwisho katika safu ndefu ya manabii, akiwemo Musa, akiwemo Isa, wakiwemo wakina Nabii Ibrahim na mpaka huyu sasa Mtume Muhammad ambaye ndo alikuja kupokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambao sasa ndio alikuja akampa, na haya mambo yote kuandikwa kwenye msahafu na kwenye vitabu vya hadithi. Huo ulikuwa ni upande wa Ukristo. Lakini ni upande wa Uislamu.
Waislamu.
Lakini upande wa Ukristo sasa tunakuja, maana huku upande wa Uislamu tumeona kumbe mwanzilishi alianzisha hili neno Islam ni Mtume Muhammad.
Ndio.
Lakini upande wa Ukristo tunakuja, haya maneno upande wa Ukristo yanatokana na lugha ya Kigiriki. Upande wa Ukristo yanatokana na lugha ya Kigiriki, neno ili koine Christos. Umeona, yani neno Christos, neno wa Kristo au Ukristo imetokana na lugha ya Kigiriki. Na tafsiri ya neno la Kiebrania la Biblia hii ni Mashiach. Wanasema hivyo Mashiach, lakini kawaida utafsiriwa kama Mesia kwa Kiingereza, lakini Kiswahili ni Masihi. Kwa hiyo sasa neno Kristo au neno Ukristo au neno Mkristo kwa mara ya kwanza linaanza kutuonyesha kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa mara ya kwanza neno Mkristo au Wakristo linaanza kuonekana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26. Ninaomba hapo tupasome halafu tuone ili tuweze kwenda 11:26.
Sawa. Matendo ya Mitume 11:26.
26, yes.
Sawa, Biblia inasema hivi: hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndiyo.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndiyo.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kwa maana yake hii ndio mwanzo sasa wa neno wa Kristo.
Okay.
Maana yake kumbe tunagundua hapa chanzo cha neno Mkristo au Wakristo, chanzo chake ni wapi? Ni Antiokia. Kwa nini waliitwa Wakristo? Kwa sababu ni wafuasi wa Kristo. Ndio maana waliitwa hawa ni Wakristo. Kama hapa ambapo baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie aliwahi kufundisha hapa kuhusiana hili neno Wakristo ni kama vile Lutheran. Lutheran ni kwa sababu mwanzilishi wa imani hii ya Kiluteri alikuwa anaitwa Martin Luther. Kwa hiyo kwa sababu alimuita Martin Luther wakaamua wamuite sasa kwa mimi ni wa Luther. Umeona? Yaani yeye huyu mtu yeye ni wa Luther. Kwa hiyo sasa kama ni wa Luther maana yake hii ni Lutheran.
Yeah.
Ndio likaanzishwa sasa hilo dhehebu la nini? La Lutheran. Kwa hiyo hawa sasa hapo hiyo Matendo ya Mitume 11:26 ndio inayotuonyesha kule kuwa hawa watu kwanza pale wale Wakristo wale wa kwanza, wanafunzi wale wa kwanza kwanza waliitwa ni Wakristo. Kwa maana yake ili kuwatambua sasa, maana ukisema tu wanafunzi anaweza kawa ni mwanafunzi wa sekondari, mwanafunzi wa chuo au mwanafunzi sijui wa shule ya msingi. Kwa hiyo ili kuwatofautisha na mwanafunzi tu mwanafunzi, wakawaita wakawapa jina Wakristo. Ndio neno Kristo, Wakristo kwa mara ya kwanza limeanza kusikikana wapi? Kuanzia pale Antiokia.
Antiokia.
Ndio maana nasema wale wanafunzi kwa mara ya kwanza waliitwa hawa ni Wakristo kwa sababu ya kumfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ni B ambayo tulikuwa tunajibu majina haya ni nani aliyeyatoa kwenye upande wa Ukristo na upande wa Uislamu.
Ndio. Ndio.
Lakini tuna C sasa, ambayo C inasema ipi dini ya kweli kati ya Ukristo na Uislamu? Hapa ndipo ambapo sasa ninaombea Mungu hata umeme usikatike, kwa sababu mtu anaweza katoka hapo Akasema hii imekuwaje?
Imeishiaje hilo?
Imeishiaje hii? Lakini Mungu ni mwema na TANESCO ni wema pia.
Ehe. Watupe tu nafuu kwa hili.
Yes. Sawa sawa.
Aha.
Sasa tuanze kwanza hapa. Naomba nianze kuangalia kwanza maana ya neno dini. Dini manake dini ni neno kutoka kwenye lugha ya Kiarabu ambalo lenyewe linasemeka dini hivyo kutoka kwenye lugha ya Kiarabu likiwa na maana ya neno njia kwa Kiarabu, yani njia ya kumtafuta Mungu.
Mhm.
Lakini ukienda kwenye tafsiri zingine inatafsirika kama jumla ya imani za wanadamu kuamini nguvu isiyoonekana kwa macho, supernatural power, yani imani. Umeona dini kwenye tafsiri nyingine. Lakini kuna tafsiri ambayo dini ni kama tujuavyo Kiswahili kime 51% ya lugha ya Kiswahili ni Kiarabu.
Mhm.
Na ndio maana unaona hata Mwarabu akiongea unaweza ukamsikia. Unaweza ukashangaa nchi kama ya Oman wanaongea Kiswahili.
Ndiyo.
Unaona wanaongea Kiswahili vizuri. Kwa nini? Kwa sababu 51% kutokana na wale Waarabu waliokujaga huku Tanganyika miaka hiyo. Kwa hiyo tunaona kuwa Kiswahili kimetengenezwa kwa 51% kutoka kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hii dini sasa manake ni njia ya kumtafuta Mungu.
Mhm.
Ndio hiyo dini ambayo dini iko.
Ndiyo.
Sasa tukumbuke kuwa Yesu Kristo kwanza alipokuja duniani hakuja kuleta dini.
Mhm.
Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kuleta ufalme wa Mungu huku duniani. Kwa sababu dini alizikuta na yeye. Yesu wakati amekuja alikuta dini ya Kiyahudi iko pale.
Mhm.
Alafu ndani ya dini ya Kiyahudi kuna madhehebu manne ndani ya dini ya Kiyahudi na watu wamegawanyika hivi huko. Huku kuna Masadukayo, huku kuna Mafarisayo, huku kuna Wazelote, huku kuna Waeseni.
Mm.
Yani wako wamegawanyika gawanyika hivyo kwenye nini. Na yeye dini aliikuta.
Ndiyo.
Lakini hakuja kuleta dini, ila alikuja kuleta nini? Alikuja kuleta ufalme wa Mungu duniani. Kwa nini? Kwa sababu dini ni utumwa. Dini inakufunga akili na ufahamu. Dini inakupeleka utumwani. Dini haiwezi kakutoa mahali ulipo. Umeona? Sasa tunarudi hapa kuwa swali ni ipi iliyo dini ya kweli kati ya Ukristo na Uislamu?
Ehe.
Sasa narudi pale pale nilipowahi kufafanusha kuwa dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, wakati ufalme wa Mungu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu, au wokovu tuseme ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kuwa hakuna dini yoyote ambayo inaweza ikakutosheleza wewe kwenye mahitaji yako. Iwe na nitaifafanusha vizuri hapa. Hakuna dini yoyote, iwe ya Ukristo, iwe ya Uislamu, iwe ya Buddhist wale, iwe ya Wahindu, iwe sijui dini gani, hakuna dini inaweza ikakutosheleza wewe kwenye mahitaji yako isipokuwa ni ufalme wa Mungu, ambao sasa huu ufalme huku tunakutana Waislamu, tunakutana Wakristo, tunakutana Wahindi, tunakutana Buddhism, tunakutana na watu wengi wengi wengi.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu ndio unaotukutanisha pamoja, maana hii ni serikali ya Mungu ambayo kila serikali lazima duniani ina msemaji.
Kabisa.
Na hapa tukiongelea msemaji, maana yake tunaongelea nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie.
Kweli.
Yaani ndivyo ilivyo, mtu akatae apinge, ndivyo ilivyo. Umeona? Kwa hiyo kila serikali ina msemaji. Kwa nini? Kwa sababu dini haiwezi kafanyaje, haiwezi kukutosheleza wewe mahitaji yako.
Ndio.
Ndio maana bado najibu hapa kuhusiana na dini ipi ya kweli kati ya dini ya Ukristo na Uislamu. Niko bado najibu hapo. Sasa naomba tuangalie kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13.
Mhm.
Wagalatia 1:13.
Biblia inasema hivi, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililiudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu.
Yes. Alikuwa kwenye dini huyu. Jambazi, muuaji mkubwa huyu. Yaani yuko kwenye dini huyu ni mtume nani?
Hey, Paulo huyo.
Paulo huyu. Kabla hajawa Paulo sasa kipindi hicho anaitwa Sauli, Sauli wa Tarso.
Mm, eh,
Anasema maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
mm,
Kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu. Na Mungu amekutana naye, jamaa ndo ameshika hati, dini imempa hati ya kwenda kuwanyonga watu wa Mungu.
eh, eh,
Sasa kama dini kweli ni kitu ambacho yani ni kitu kizuri, how comes leo hii uje useme kuwa dini Ni hivi na hivi na hivi na hivi. Na nilipokuwa naelezea pale upande wa hizi watu wanaohusianisha dini ya Kiislamu pamoja na ugaidi kuwa ni vitu viwili tofauti, nakumbuka tena nikaja kuwa kama kuna dini ambayo imewahi kuua watu duniani maelfu na mamilioni ya watu, basi ni dini ya Ukristo.
Mm. Ndio. Mm. Wacha we.
Kabisa. Sasa kivipi?
Ngoja ngoja nishangae kwa niaba ya wasikilizaji. Mwalimu, tupo.
Kama kuna dini imewahi kuua watu duniani mamilioni kwa maelfu, ni dini ya Ukristo. Ukumbuke, nikupe mfano mdogo tu.
Mm.
Ukumbuke hii Afrika ilikuwa haina mipaka hii.
Mm.
Yote ilikuwa ni moja tu hii. Kulikuwa tu na zile nini zile tawala za wale machifu wale ndo wako hivi.
Eh.
Yaani kulikuwa na zile empires. Ndio maana unasikia kulikuwa na Zulu Empire, si kuna nini hivyo, zilikuwa ziko namna hiyo.
Mhm. Ndio. Eh.
Lakini hawa wazungu walianza kupigana wao kule, wale wakoloni wakaanza kupigana wao kwa wao kwa sababu wanakuta wanaingiliana huku Afrika, kwa sababu unakuta kama huku Tanzania ndio hivyo, kipindi hicho Tanganyika kuna madini huku dhahabu, unakuta upande wa kule sijui huko Ivory Coast ndio hivyo kuna pembe za ndovu, unakuta Kongo siko kwa, wakaanza kuingiliana wao, wakasema jamani, sisi ndugu, hatufai sisi tupigane, wacheni sasa sisi twende tukakae.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ndio kukaitishwa kitu inajulikana kama Berlin Conference, Partition of Africa, ile kuigawa, Scramble for Africa, kuligawa bara la Afrika, ambalo sasa walikaa mwaka 1884 mpaka 1885, ndani ya miezi 5 tu ndio imetuletea shida zote hizi Afrika tulizonazo huku.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Baada ya pale wakagawana na ndugu zao ili bara la Afrika. Walipogawana sasa, nakuja hapa kwa bwana mmoja alikuwa anaitwa King Leopold wa pili, ambaye alikuwa ni mfalme wa Ubelgiji. Hii story huwezi ukaisikia popote, lakini unasikiaga ile ya Wayahudi milioni 6 waliouawa na Adolf Hitler.
Mm. Ndio. Eh.
Okay, tuachane na hiyo. Sasa hawa watu walipopeana, huyu King Leopold wa pili alipewa koloni, na ili koloni ilikuwa ni nchi ya Kongo.
Mm.
Sasa kuanzia mwaka 1885 mpaka 1907 King Leopold wa pili ndiye aliyekuja hapa Kongo. Kipindi hicho biashara ilikuwa ni dhahabu, pembe za ndovu na mpira.
Mm.
Alikuja hapa Kongo, aliishia kuua Wakongomani milioni 19 miaka hiyo. Na wakati anatoka kule alidanganya serikali yake kule kuwa analeta dini ya Ukristo huku, watu waache kuabudu mizimu, watu waanze kuabudu Ukristo, lakini alichokifanya kiko nje kabisa na Ukristo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa sababu Ukristo hauruhusu mtu kufa, hauruhusu mtu kuua mtu mwingine. Lakini hiyo ni historia uipati popote, kwa sababu ni historia inayohusiana na watu weusi, haijawagusa wao wazungu.
Mm. Mm.
Unajua habari kama sio ya kwao, wewe mwenyewe utakuwa yani hauwezi ukaisikia popote, wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi.
Kweli. Eh.
Kuna kipindi fulani Boko Haram waliua watu pale Nigeria kama watu 12,000 kimya, na bado wanaendelea, lakini kipindi hicho ilikuwa idadi imefika watu 12,000.
Eh. Mm. Na mpaka sasa hivi ni kesi. Mm. Mm.
Alafu kukatokea shambulio la kigaidi, ilikuwa ni Ufaransa nafikiri, likaua wazungu 38, ukatangazwa ni msiba wa dunia.
Mm.
Hawa 12,000 walikufa, ulikuwa msiba wa nini? Kwa sababu ulimwengu wa watu weusi msipojijali mtajua wenyewe. Ndio maana Mungu imebidi atuletee nabii wa kwetu sisi wenyewe, nabii ambaye ni mweusi mwenzetu, ili atujali sisi.
Mm. Mm.
Kwa iko hivyo sasa, maana yake hata biashara ya utumwa na yenyewe hata watu walichangia sana.
Ndio.
Watu waende wakasome wao, wamtafute bwana mmoja anaitwa Sir John Hawkins.
Mm.
Alikuwa ni kijana wa Queen Elizabeth wa Uingereza wa kwanza miaka 1600.
Mm.
Huyu bwana alikuwa anajulikana kama a man of God. Yaani anatembea na Biblia na akitaka kuwa ndo alianzishaga biashara ya utumwa.
Mm.
Akitaka kumuua mtu anasoma kwanza Biblia.
Mhm.
Alikuwa na meli imeandikwa Jesus of Lubeck.
Mm.
Ndio hii sasa unaona watu wengine wanasema Yesu hakuwahi kutembea juu ya maji. Ni meli ndio ilikuwa inaitwa hivyo Jesus of Lubeck. Hawa wanaopinga pinga hawa sasa.
Mm.
Yaani hiyo habari ya Yesu kutembea juu ya maji ni habari ya kweli.
Ndio. Eh.
Lakini hawa wanaopinga sasa ni kwa sababu ya huyo bwana anaitwa Sir John Hawkins. Tafuta wewe mwenyewe, ni historia utaipata hiyo.
Mm.
Kwa hiyo unaona kuanzia pale biashara ya utumwa ikaanza.
Mhm.
Na huyu mtu anakuja na nini? Anakuja kuambieni. Na sisi tunakumbuka hapa nabii mkuu alituambia kwa wale makabaila wa zamani walikuja wakatuletea Biblia, wakajenga vikanisa vidogo vidogo, wana hivyo, alafu wao wanaenda kuchimba madini.
Mm. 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 Madini. Nyie mna
Wanachimba madini, nyinyi mmekazana huku, tunaenda mbinguni, tunaenda. Wenzenu wanachukua dhahabu wanaenda kujenga mbingu kwao.
Mwalimu mmoja kuna mtumishi wa Jumapili alisema kwamba mpaka wakawa na ile kauli kwamba tusipoonana leo tutaonana paradiso mawinguni.
Yes, yes, mawinguni. Akili imeelekezewa mawinguni. Hii yote ni ya nini? Huyu King Leopold wa pili huyu ndo alifanya haya maafa yote. Je, Hapo haujaona kwamba kumbe hiki walichokuwa wanakileta ni hiyo hiyo dini waliokuwa wanaileta ndio imekuja kufanya mauaji huku, babu zetu wamelawitiwa, mama zetu, bibi zetu, mama zetu wamebakwa kwa ajili ya hii waliosema, walioita wao kuwa ni dini. Unajua wenzetu walikuwa wako smart sana kichwani, wakiona fursa kwenye Biblia walikuwa wanaitumia vizuri.
Kweli.
Ndio maana nabii mkuu akasema Biblia yenyewe ndio tumeanza kuielewa mwaka huu.
Yaani.
Yaani tumechelewa vibaya mno. Ndio maana inabidi awepo nabii wa kuja kutufungua kutoka kwenye hizo akili hizo.
Ndio.
Yani wewe umekazana tu kwangu mbinguni, mimi naingia mbinguni, mimi ni mbinguni. Sasa nikurudishe nyuma kidogo wakati naendelea kulijibu.
Ndio.
Mwaka 1883 kabla ile Berlin Conference, ukumbuke kulikuwa na wamishonari wako hapa Kongo, wamishonari wa Protestant walikuwa wako hapo Kongo. Bwana mmoja Mkongomani alikuwa anafanya kazi kwenye hiyo misheni. Sasa mishonari mmoja amesahau Biblia yake, akaichukua ile Biblia ampelekee yule mishonari. Lakini ndani kulikuwa na barua, ikabidi huyu bwana ifungue ile barua aiangalie. Baada ya kuisoma akuta ni ujumbe uliotumwa na mfalme yule wa Ubelgiji miaka hiyo 1883. Ile barua imetumwa mle ndani imeandikwa hivi, tunajua Waafrika wanamjua Mungu, ndio maana wanajua uzinzi ni dhambi, wanajua kuua ni dhambi na so and so. Lakini wafundisheni Waafrika kwa maslahi ya Ubelgiji, wafundisheni Waafrika kuwa vile vifungu wakawatajia kabisa na vifungu, ile Mathayo 5:3 kuwa wafundisheni waambieni heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Na andiko lingine lile la ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wao waache kuangalia haya madini, waendelee kuangalia nini? Kuiangalia mbingu, alafu ili sisi tupate hayo madini tuje tujenge huko. Yule bwana alitoa machozi, alilia. Kwa hiyo dhana hiyo ndio iliyokuwa imepokelewa sasa hivyo hivyo imepokelewa. Hujawahi uonaje watumishi, mtu anakuambia mimi Biblia inasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndio maana imebidi sasa hapa tuwe na mtu ambaye anakuja kututoa kwenye hizo kongwa na nira za kurithi kimapokeo. Yaani unaiona dunia mbaya, ukimwona mtu anaendesha gari, akili yako kuna mafundisho uliwahi kupewa, unaambiwa usione kila gari zuri barabarani, wengine wamepanda fisi, unaona fisi. Yaani there is no way utatoka hapo, umeona? Kwa sababu ya dini. Dini ni mbaya, haujawahi kuona. Wale walioleta dini wale walikuwa na makusudi yao. Wamekuja kuprogramu akili za watu weusi waache kufikiria utajiri walionao, wao wafikirie tuko mbinguni.
Jamani.
Umeona? Ndio maana sasa unaona nabii mkuu aliwahi kuongea hapa akasema, yani sijaweza kujenga nyumba, nikaweka tiles nikakanyaga, unaniambia nikakanyage barabara za dhahabu, unanitakia nini mimi lakini? Umeona? Yani nikakanyage barabara za dhahabu. Hiyo ni programming, yani ni project walikuwa wameifanya. Kwa hiyo ukumbuke sasa hiki tunachokiongea, dini kazi yake ni kuua. Dini kazi yake sio kukupa mahitaji yako wewe. Lakini ufalme wa Mungu ndio ambao unafanyaje? Ndio ambao ndio suluhisho hasa kwa matatizo ya nini ya kwetu sisi.
Ndio.
Nakumbuka usemi wa mwanasayansi mmoja alikuwa anaitwa Albert Einstein. Aliwahi kusema hivi: we can't solve problems by using the same kind of thinking we used when we created them. Kwa maana kuwa hatuwezi kutatua matatizo kwa kutumia njia ile ile tuliyoitumia kuyatengeneza matatizo. Kama dini ndio imetumika kufanya Waafrika tumekuwa wajinga kiasi hiki, hatuwezi tena tukaitumia dini hiyo hiyo kuja kututoa sisi kwenye umasikini, kuja kututoa sisi kwenye vifungo, kuja kututoa kwenye ujinga.
Kweli.
Maana yake tunahitaji njia nyingine. Njia nyingine ambayo ndio hii ufalme wa Mungu ambao Yesu Kristo alikuja aliuleta huo ufalme huku duniani. Na alipouleta huo ufalme akauweka ndani ya watu.
Ndio.
Alipoweka ndani ya watu, mtu mmoja wapo aliyepewa huo ufalme ni mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Ndio maana unaona hasa hapa nimekuambia wote hapa tunatumika, wote hapa tunakutanika hapa kwenye ufalme wa Mungu. Sasa dini ndizo zilizotumika kuwapotosha Waafrika wengi, kuwapofusha Waafrika wasifikirie kuhusiana na future yao, wasifikirie kuhusiana na kazi, wao wafikirie mawinguni tu, kuwa tutaenda huko mawinguni. Utaenda lini?
Tusipoonana leo, tutaonana mbinguni kwa Baba.
Umeona sasa? Kwa hiyo ndio maana unaona suluhisho kwa matatizo ya wanadamu sio dini, bali ni ufalme wa Mungu. Ndio suluhisho la matatizo kwa wanadamu. Naomba tumalizie na andiko hili, tumwangalie mzee Yakobo hapa anachokiongea.
Ndio.
Mzee Yakobo anachokiongea, Yakobo 1:26 mpaka 27.
Yakobo 1.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 27.
Biblia inasema hivi, mtu akidhania ya kuwa anayo dini
Anayo dini. Umeona? Mtu akidhania ya kuwa anayo dini, ehe,
wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
ehe, ehe, haifai. Ehe, iliyo safi.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Ehe, ndiyo. Umeona, it doesn't matter uko wapi. Yalojua hii sasa niseme kuwa Ukristo, Uislamu ni miamvuli. Haijalishi umekaa kwenye mwamvuli gani.
Ndiyo.
Lakini dini iliyo safi maana yake ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme ukiwajia watu, watu watapata mahitaji yao.
Ndiyo.
Ufalme ukiwajia watu, umeona sasa, mfano mwakilishi wa hii serikali tukufu ya ufalme wa Mungu ni Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, ambaye ndiye msemaji wa hii serikali.
Ndiyo.
Angalia, kupitia yeye watu wamepata mitaji, kupitia yeye watumishi wa Mungu wamebarikiwa magari, kupitia yeye angalia watu wamekula hawajalala njaa, kupitia yeye watu wameweza kujenga nyumba za ibada, kupitia yeye watu wameweza kutoka kwenye maisha yale ya dhiki na taabu, na sasa hivi watu wako vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio hii ndio sasa anayosema dini iliyo safi mbele za Mungu isiyokuwa nataka ni kuwatazama yatima na wajane katika matatizo yao na dhiki zao, na watu wahitaji pia.
Ndiyo.
Maana ukiongelea yatima sio lazima tu awe amefiwa na baba. Yaani kuna mwingine ni yatima, kazi imekataa, imekufa hiyo. Umeona, upande wa kazi ya yatima huyo. Kuna mwingine mtaji umebuma, ni yatima upande huo wa biashara. Kwa hiyo ndio maana naongea hapa kuwa dini iliyo safi ni ya namna gani. Kwa hiyo mimi niseme tu dini bwana, hapana. Yani ile dhana ile ya dini, siongelei dini kama dini hivi kuwa zinavyofahamika duniani, kwa wewe dini gani, au ile ya kujaza kuwa mimi ni Muislamu au mimi ni Mkristo, lakini naongelea dhana ya dini. Umeona, yani kati ya dini ya Ukristo na Uislamu.
Ndiyo.
Mwenzetu ameuliza ipi ni dini ya kweli? Tunasema hivi, dini ya kweli ni ufalme wa Mungu, ambapo kwenye ufalme wa Mungu ndio wote tunakutana, na tukikutana hatuhukumiani kuwa wewe ni mtenda dhambi, mimi ni mtakatifu, au maana ndio iliyokuwepo, ndio dini alizozikuta Yesu hizo.
Ndiyo. Ndiyo.
Farisayo akikaa pale anajipiga piga kifua anasema mimi ni mtakatifu, nafunga mara tatu kwa wiki, natoa sadaka, si kama huyu mtoza ushuru. Umeona, maana yake ndio dini inawafanya watu hivyo wajione wao ni watu wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme mpaka hapa, ili swali tutakuwa tumelikamilisha na tutakuwa tumelijibu kwa msikilizaji wetu aliyeliuliza, na nafikiri ndio litakuwa swali letu la mwisho kwa sababu ya muda.